Kwa majina naitwa Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kama inavyofahamika, mimi ni mkazi wa kijiji cha Ngalinje katika kata ya Mchangani, wilaya ya Tunduru. Licha ya kuwa na majukumu yanayolazimisha kufanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo nimeona ni vizuri nije nijiandikishe katika makazi yangu hapa Ngalinje, na nimefurahi kwamba zoezi linakwenda vizuri na linatumia muda mfupi sana. Changamoto ambayo tutapaswa kuishughulikia ni kuongeza hamasa, kwa sababu tofauti na uchaguzi mkuu ambao ungetarajiwa uandikishaji ungekuwa wa foleni nyingi za watu. Maeneo mengi niliyokwenda hapa Tunduru nimekuta mwitikio upo chini sana. Kama kiongozi mwandamizi wa kitaifa, nafahamu kwamba wajibu wangu ni kushiriki katika kasi ya kuhamasisha watu kuja kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura.
Asante.
Uchaguzi wa serikali za mitaa muhimu sana katika kuamua mustakabali wetu, lakini imezoeleka kwamba wananchi hawapi uzito mkubwa uchaguzi wa serikali za mitaa kama ilivyokuwa katika uchaguzi mkuu.
Majina yangu matatu ni Ado Shaibu Ado. Ado yenye D moja.
Mbali ya kuja kujiandikisha, nitakwenda kumtembelea msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya Tunduru ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri, kushauriana naye kama kiongozi mwandamizi kuona ni hatua gani wanazichukua kuongeza hamasa katika dakika hizi za lala salama, na sisi tunaweza kuwa na mchango gani. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Ado Shaibu. Tumeona kwenye maelezo yako umesema kwamba mwamko au mwitikio wa wananchi umekuwa ni mdogo sana, lakini wewe kama kiongozi wa chama labda umelibebaje jukumu hili ili kuweza kuwahamasisha wananchi waje kujitokeza kwa wingi kwa hizi dakika zilizobakia chache sana kuelekea kwenye uchaguzi hapo mwezi wa 11?
Kwa bahati tunazo siku mbili. Tunduru ni kubwa sana. Kuna mambo unaweza kuyafanya, kuna mambo huwezi kuyafanya. Na kwa bahati nzuri ni kwamba muda huu kampeni hazijafunguliwa. Kwa hiyo hamasa tunayoitoa ni ile ambayo inakuwa haina mlengo wa chama, ni kuwahamasisha wana Tunduru bila kujali vyama vyao waweze kujitokeza. Ziko njia ambazo tumekwisha shauriana tutazifanya. Moja kwa mtaa huu, kwa maana ya kijiji hiki cha Ngalinje ambacho ninaishi, bila kujali itikadi ya chama. Mimi nitashiriki pamoja na wenzangu kujaribu kutembea, kwa mfano kwenye kitongoji changu, angalau nyumba zote, kuwahamasisha watu waje wajiandikishe, na tutafanya hivyo kwa viongozi wote wa chama hapa Tunduru. Lakini pia tutaweka tangazo kwenye kituo cha redio kinachosikika hapa cha Mess FM, lichezwe mara nyingi zaidi, kuhamasisha wana Tunduru bila kujali mlengo wao, waje wajiandikishe. Lakini pia tuna tafakari na wenzangu, tuna kikao cha viongozi wote wa kata hivi leo kuangalia ni namna gani tunaweza tukawa na msukumo zaidi wa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba wana Tunduru wanakuja kujiandikisha. Kwa bahati mbaya, Watanzania wengi sio wanachama wa vyama vya siasa. Takwimu zinaonyesha hivyo kwamba wengi ni wale ambao hawana mafungamano na chama chochote. Kuwafikia hawa inahitaji uende katika mtaa, uende katika maeneo yao wanayofanya kazi ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandikisha. Ninaamini kwamba baada ya mashauriano na msimamizi wa uchaguzi ambako nitakwenda kumtembelea, tutapata njia mzuri ya pamoja ya kusukuma uandikishaji katika siku hizi mbili. Watu wakijitokeza vizuri kwa wingi ni faida sio kwa chama fulani, ni faida kwa Tunduru, na takwimu zikiwa za chini sana pia ni hasara kwa Tunduru. Itakuwa inatoa ujumbe mbaya kwamba watu wa Tunduru hawana mwamko katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mimi niko tayari kushirikiana na wenzangu kwa sababu hatua hii ya hamasa haina chama chochote cha siasa.
Asante sana.
Asante sana.